Andamana na watetezi wa haki za binadamu leo Alhamis wamefanya maandamano ya amani jijini Nairobi wakidai majibu kufuatia kutoweka kwa vijana wanne. Waandamanaji hao wamefika katika ofisi ya Inspekta Jenerali wa polisi wakishinikiza uwazi na uwajibikaji kuhusu waliko wapendwa wao. Mwanahabari wetu Muthoni Brenda ana maelezo zaidi.
Barabara kuu ya Kenyatta Avenue katikati ya jiji la Nairobi leo iligeuka na kuwa uwanja wa majonzi, simanzi na ghadhabu ya kina mama hawa. Wakiwa wamebeba mabango na huku sauti zao zikitawaliwa na simanzi nzito, watetezi wa haki za kibinadamu pamoja na akina mama kutoka mitaa ya Huruma, Kiamaiko na Mathare walifurika barabarani wakitaka kujua waliko wapendwa wao.
No human should go through what we are going through. Where is Oloo? Where is Osura?
Vijana hao wanne, Abdulaziz Duba Molu, Michael Oloo, Mark Milan Kiarie na Evans Otieno, walitoweka katikati ya mwezi Juni. Kutoweka kwao kulisadifiana na maadhimisho ya miaka 2 ya maandamano ya kizazi cha Gen Z.
Saa hii ni mwezi na wiki 2 sijawahi ona mtoto wangu. Tumeenda kotini, tumeenda polisi, tumeenda DCI, tumeenda mochari, tumeenda hospitali, watoto hawaonekani.
Wakiwa bado na matumaini ya kuwapata wanao, akina mama hawa walielekea hadi katika afisi ya Inspekta Jenerali wa polisi na kuwasilisha kilio chao, wakiwasihi wakuu wa usalama kufichua waliko wapendwa wao ili kukomesha msimu huu mrefu wa uchungu.
Hao vijana wote wamepotea na hatuwaoni. Tukienda kotini tunapewa date, kujeni date hii, tunaenda na hawaletwi.
Familia hizo zimeshikilia msimamo kuwa ikiwa vijana hao walitenda kosa lolote, ni sharti wafikishwe mahakamani na kufuata mkondo wa sheria badala ya kuzuiliwa.
Tujui makosa ya watoto wetu ni gani, na kama katika hii Kenya tunatumia kitu inaitwa katiba ambayo inapatia kila mmoja wetu haki. Kila mmoja anafaa kukuwa na haki yake. Watoto wetu wako na haki yao. Kama wamefanya makosa, wanafaa kushikwa, wapeleke gereza, wahukumiwe na watumikie serikali. Hii ya kupotezwa ni gani?
Muthoni Brenda, Runinga ya TV47.